Mkuu wa idara ya habari ya Simba Sports Club Haji Manara amesema atatumia vyema umaarufu wake kutengeneza mipango ya kibiashara kwa kuanzisha manukato yake pamoja na mfuko wa kusaidia walemavu ili kuwapunguzia makali ya maisha. Manara akiwa na meneja chapa wake amesema wamezungumza hayo Jumatatu hii katika mahojiano maalum kuelekea uzinduzi wa mfuko huo na manukato yake kwa ujumla.
The reason why Mr. Haji Manara amekuja na hii brand ni kwa sababu tumeona sasa yuko all over, watu wanampenda, watu wanataka kujihusisha na brand yake, so tukaona ni vizuri tuhusishe the Tanzanians na tuwapatie gift. So gift kutoka kwa Mr. Haji ni perfume, watu wanukie. So kila kitu itakuwa launched na yeye mwenyewe na I think ataongea sana kuhusu the brand.
Ni tarehe 27 hapa Seacliff. Na bila shaka watu wangu wa Azam kama kawaida yao watanipelekea live. Tushaleta maombi hapo ya kupata live na utaona wao kama TV wata benefit vipi, lakini kubwa ni kwamba tunakuja ku launch perfume ya Dela Boss Perfume. Tumewalika wasanii karibu wote wakubwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali, lakini pia siku hiyo tuta launch Haji Manara Foundation, taasisi ambayo itajishughulisha na kusaidia watu wenye ulemavu nchini. Mbali ya kulaunch perfume na kuanzisha taasisi hiyo, pia nakusudia kutengeneza next product yangu ni kutengeneza lotions kwa ajili ya watu wenye albinism. Siwezi kuwa maarufu alafu watu wangu wanahangaika na majua na nini. Kwa hiyo nimeona nitumie fursa hii vile vile ninayoipata hichi kidogo niwatengenezee lotions ambazo zisaidie watu wenye ulemavu nchini, hasa wenye albinism.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.